Bwana, ile mashine ya kupatwa kwa jua, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wameitambulisha usiku huu wa leo, usiku mnene majira ya saa 4. Mashine ya kupatwa kwa jua inatambulishwa Msimbazi, si mwingine ni Lionel Ateba kutoka US Alger ya Algeria, mmoja kati ya wachezaji ambao wamecheza AFCON ya mwaka 2023 katika timu ya taifa ya Cameroon. Mchezaji ambaye anaelezwa na sifa nyingi sana, mchezaji ambaye US Alger walimtambulisha na kumsajili kwa fedha nyingi sana, takriban dola 300,000. Leo mnyama Simba wanamtambulisha mashine ya kupatwa kwa jua kama semaji la CAF Ahmed Ally alivyosema.
Mashine ya kupatwa kwa jua anakwambia ana barau huyu mshambuliaji. Kwanza watu wengi wanashindwa kumuelewa. Cha kwanza wanaangalia tu takwimu zake ambazo alizotoka nazo USM Alger, lakini huyu mshambuliaji alivyokuwa Coton Sport alikuwa anafanya vizuri sana, alikuwa ni kama top scorer, na tukumbuke mshambuliaji huyu alishawahi kutakiwa na timu ya Yanga katika dirisha kubwa lililopita.
Young Africans hawa.
Yanga Africans walimtaka, sema kwa sababu wenzetu wa Arabu wana fedha nyingi, akaamua kutimkia huko.
Kumbe Yanga nao walimtaka
Kwa hiyo alimkosa, alikuwa kama top striker na top scorer Coton Sport kuelekea USM Alger. Lakini pia alikuwa anahitajika na Yanga kulisi nafasi ya Mayele, lakini fedha ndio ikawa changamoto kwa Yanga Africans.
kwa Young Africans.
Sasa amejiunga na Simba na ni mnyama kweli kweli, akiwa na takwimu zake kwamba ana goli 1 na assist 8. Lakini ukiangalia katika nafasi ambayo alikuwa anacheza kulikuwa kuna mshambuliaji raia wa Ubelgiji. Nadhani wewe mwenyewe unajua jamaa anatupia kweli kweli. Ndani ya hizo assist 8, assist 5 amempa huyo jamaa. Kwa hiyo jamaa alikuwa anachezeshwa sio kwamba ni striker, alikuwa anachezeshwa pembeni au alikuwa muda mwingine anachezeshwa kama namba 10. Yaani alikuwa anamchezesha namba 9 mwenzake. Yaani ni dhahiri shairi kwamba mchezaji huyu ni mzuri na ana kiwango kizuri sana. Kwa hiyo kwa pointi hiyo ambayo wamechukua Simba, nadhani wamelamba dume kwa huyu mchezaji. Tutajua, sijajua kwa huyu uchezaji wa huku Tanzania utakuwaje, lakini kwa imani yetu na kwa jinsi alivyokuwa mchezaji huyu Mkameruni na anakuja kuungana na Shemaron Fondo. Kwa hiyo nahisi atamuelekeza utaratibu mzima ambao wana Simba wanaupenda. Nadhani atakuwa ni mzuri, lakini pia atamletea changamoto Steven Mukwala. Kuna nafasi ukiziona wanasema yeye ana score lakini anapata kitete.
Striker mrefu kuliko goli.
Kwa hiyo ukimletea mtu ambaye anajua kufunga vizuri kushinda yeye, basi na yeye mwenyewe atajifanya jitihada. Kutoka kuna competition moja kubwa sana. Naiona Simba ikienda kufanya vizuri sana katika michuano mbalimbali ambayo anashiriki kwa virabu. Kwa hiyo watu wasiwe na wasiwasi kuhusu na hizi takwimu. Kwa mtu yote ambaye anajua football, anajua huyu mchezaji alikuwa anacheza vipi. Kwa sababu hata kama ukiangalia hizo nafasi alizokuwa anatengeneza ni sio poa kaka. Kwa sababu unamuona mtu anatokea pembeni anamwangalia mwenzake,
Yaani anajua kutengeneza na pia anajua kushinda zile ambazo ametengenezewa.
anajua na ukiangalia amekamilika.
Yaani mtu ambaye amekamilika pale mbele.
Kwa mfano ukimwangalia John Charles Ahoua na Steven Mukwala, ina maana huyu kama akiwa anaenda pembeni, unaona kabisa wale lazima wataingia ndani, anajua jinsi ya kuwatafuta. Kwa hiyo katika training ya kocha nadhani atawafundisha jinsi ya kuweka muunganiko pale mbele, kwa sababu kitu kikubwa sana kinachowasumbua Simba ni upande wa finishing, lakini katika upande wa kukaba nadhani mwenyewe umeona wako vizuri kweli kweli. Yaani tukianzia pale katikati kurudi nyuma, hauna haja hata kusema kwamba Simba sasa hivi wamezingua au kuna sehemu fulani wana mapungufu. Moja kwa moja unalizia kwamba unasema kocha amejua kuitengeneza timu, sema mbele ilikuwa ina muunganiko. Kwa mfano ukimwangalia Ahoua, umeona kama mtu anazurura tu kutokana na nini? Hamna zile penetration pasi, lakini striker mwenyewe anashindwa kujiposition vizuri.
Umeona? Kuna nafasi ile alipata na Costi ikawa changamoto Steven Mukwala. Umeona? Kuna nafasi pia nyingine Steven Mukwala alipata dhidi ya Yanga ni ya kutulia, lakini akajikuta anapiga tu.
Na hiyo ndio imewastua vichwa mwalimu Davis na benchi la ufundi pamoja na viongozi wa Simba na kuona ya kwamba wanahitaji kuongeza mtu katika eneo hilo.
Umeona? Kabisa wanahitaji, kwa sababu mpaka kocha, afu sio kwamba alikuwa amedai hapa toka yuko Misri.
Alikuwa akashaona kama hapa kwa Mukwala pana tatizo,
Alishaona kwamba kuna changamoto, kwa sababu ukiangalia zile goli tatu hajahusika striker kushinda. Kidogo changamoto ipo. Si umeelewa? Ukiangalia mechi ya pili umeona hajahusika, wameanzisha kina Valentino Mashaka. Yaani Valentino Mashaka anaonekana yuko vizuri zaidi kushinda Steven Mukwala. Mzawa huyu yuko vizuri kushinda Steven Mukwala. Lakini pia ukija kwa mechi ya tatu ambayo alicheza kule Misri, umeona ameshinda ndio Mukwala, lakini goli lake limetokana na vipi? Baada ya beki ile kukosa mpira ukadunda dunda, naye akaamba papatu papatu akaweza kuscore.
papatu papatu wanakuambia.
Yaani sio yule striker ambaye anajua kucheza na goal. Naona
Mwanzoni kipindi ambavyo lilikuwa linahusishwa kwa ukubwa zaidi jina la Lionel Ateba kujiunga na Simba, kulizuka maneno mengi sana Tanzania. Wapo wachambuzi lakini pia na baadhi ya watu wa soka pia hapa Tanzania walikuwa wakichambua takwimu za hivi karibuni zake na kusema ya kwamba mchezaji huyo kacheza mechi 19, kafunga goli moja pamoja na assist 8. Wengi walikuwa wakizungumza ya kwamba kwa Simba bado hatoshi, na wapo wengi walikuwa wanaenda mbali kama sio chaguo sahihi kwa Simba kutokana na takwimu hizo za mechi za mwisho akiwa na US Alger vile ambavyo zinajieleza. Wengi wanakuambia kwamba takwimu za Lionel Ateba bado
hafai kuchezea Simba, lakini watu wanashindwa kuelewa mpira ni kama mchezo wa kubeti.
Simba Sports Club,
Lakini mchezaji yote mzuri kiwango chake kinajidhihirisha. Mara kwanza niliongea kwamba tuliweza kumuona Bareke na Fiston Kalala Mayele, lakini angalia sasa hivi mtu ambaye aliyobaki kwenye ubora ni Fiston Kalala Mayele ambaye alikuwa ameshika nafasi ya pili kule TP Mazembe, alikuwa anaanza kama chaguo la pili, lakini Bareke ndo alikuwa first choice ya kocha. Umeona? Kwa hiyo mpira unategemea yote, striker mzuri hawezi kukata tamaa, sehemu yoyote kiwango chake kinadhihirika. Fiston Kalala Mayele amekuja Yanga, Afrika nzima wakashtuka. Huyu vipi huyu? Mbona anakuja kwa kasi kweli kweli? Umri wake ungekuwa unamruhusu angeweza kwenda hata Casablanca Wydad, hata Al Ahly, lakini kutokana na umri wake hauruhusu.
au ni wale ambao walimkosa, kwa sababu ukiangalia hapa watu wengi walikuwa wanatupia maneno kwamba hamna kitu hapo, watani wa Simba ambao ni Young Africans. Na hapo ulinidokezea ukaniambia kwamba Yanga walianza kumtaka kabla ya Simba, au ni wale baada ya kuona wamemkosa waona watu tupie maneno kwanza kama hapo hamna kitu, limadi Simba naye pia akate tamaa ya kumchukua.
Yaani huyu kwa Ateba ilikuwa ni dili toka muda Mayele alivyokuwa kaondoka kuelekea Pyramid, walikuwa wanamhitaji huyu
Kwa hiyo huyu Yanga pia kwa wanaumia sasa kwamba mchezaji wetu tumemkosa kaenda Simba, waliokuwa wanamtaka wamemkosa kaenda Simba.
na kabisa na ukiangalia mtu yoyote kwa Afrika, mchezaji yoyote sasa hivi ambaye anajua soka la Afrika, ukimwambia mimi nataka kwenda Simba hawezi kurudi nyuma. Na Yanga wanaumia zaidi nadhani kuangalia katika usajili huu, kwa sababu ni mchezaji ambaye alikuwa anamuinda kweli kweli, na halikuwa hahusishwi na tetesi zozote kwamba hataweza kuondoka USM Alger, lakini kutokana na sababu mbalimbali wenyewe nao pia wanajiimarisha kwenye kikosi chao, ndio maana ameamua kuwa tofauti na huyu mchezaji.
Naelezwa kwamba Simba akatoa dola 200,000, dola 200,000 kumtoa Yusuf Alger.
Na sio mchezaji mbaya kama watu wanavyodhania, ni mchezaji mzuri. Nadhani mwenyewe umeweza kuona assist 8 kwa ujumla, alikuwa na assist 16 ukichanganya kwenye ligi pamoja na shirikisho ambalo alikuwa ameshiriki na magoli yake 6. Unajua sio mchezaji mbaya hata kidogo watu ambao wanavyodhania. Watu wakasema mechi zake, hebu angalia, kacheza mechi 16. Takwimu zake hivyo, watu wameangalia sehemu moja tu. Mbona shirikisho alikuwa afanyi hivi? Lakini iangalie hiyo sehemu Alger ambayo kwenye shirikisho ilivyokuwa Iko vizuri, ilivyokuwa ina push ilikuwa inaogopesha sana. Ukiangalia hata kama hiyo Rivers United ambaye ametoka Okejeifa ilikuwa ni balaa zito ilivyokutana na USM Alger. Mchezo ulikuwa mkali sana. Kwa hiyo mimi nadhani katika usajili ambazo nimekubali sana Simba ambazo wamezifanya ni huu usajili wa golikipa Kamara pamoja na huu wa Ateba. Atakuja kudhihirisha yeye mwenyewe na utakuja kujua kwa nini Young African walikuwa wamemuona, walikuwa wanamuhitaji hadi mitaa ya Jangwani.
Kwa hiyo huyo inaweza ikawa kwenda kuweka, inaweza ikaenda kuwa dawa sasa katika eneo lile la mbele la Simba ambalo takriban misimu mitatu halikuwa lina mtu sahihi ndani ya Simba Sports Club.
Mimi nadhani wana Simba wanabidi wawe na subira.
Mimi nadhani tokea alivyoondoka Meddie Kagere hakupatikana mtu sahihi tena katika eneo hilo.
Mimi nadhani kwenye unajua ndio maana watu walikuwa wanalalamikia sana uongozi. Baleke alikuwa sio mchezaji mbaya. Umeona, na Moses Phiri alikuwa sio mchezaji mbaya. Alikuwa ni mchezaji mzuri ambaye anajua jinsi ya kurisha wachezaji wazuri. Sema tu kutokana na propaganda za hivi na hivi zikaweza kuwatoa wachezaji wale. Nadhani kwa Ateba, kwa sababu ni mchezaji ambaye ametokea nchi za magharibi, umeona, atakuja kuonyesha kile kitu wana Simba wengi sana walichokuwa wanatamani kukiona. Wanaenda kucheza mechi ya ligi. Kama kocha atampa nafasi, nadhani watu watakuja kumuona na watakuja kuniambia kwamba kweli huyu Ateba alikuwa ni mashine kweli kweli. Umeona? Watu wanavobeza sijui hivi, magoli yake alikuwa ni hivi. Mfano mzuri angalia kwa Saido. Umeona? Yaani nakupa tu mifano ambayo wachezaji ambao watu hawakuwazania kwamba huyu ataweza kufika sehemu fulani na anaweza kufika sehemu fulani. Kwa hiyo kwa Ateba mimi nadhani watu waondoe hofu sana. Waondoe hofu sana wana Simba. Tuangalie katika mechi zake na takwimu, mfumo wake ukimkubali kwa kocha, utaona Simba ile ambayo watu wanatamani sana kuiona itarudi ndani ya kiwango chake.
Utaiona Simba ile ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuiona na itarejea katika kiwango chake. Kubwa zaidi ndiyo hiyo usajili wa mashine ya kupatwa kwa jua ambayo leo imetua ndani ya Msimbazi kama semaji ambavyo lilisema na kulipa jina hilo. Na mashine hiyo ya kupatwa kwa jua imetambulishwa usiku wa saa 4. Na tumeiona mashine ndio hiyo, Lionel Ateba kutoka USM Alger, raia wa Cameroon. Mfuatiliaji, unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na usajili huo ambao Simba wameufanya siku ya leo. Acha komenti yako hiyo, itatufanya tuweze kujua kwamba uko pamoja na sisi, lakini kubwa zaidi usisite kubonyeza maandishi ambayo yameandikwa neno subscribe pamoja na alama ya kengele. Hiyo itakufanya uweze kupata habari zetu kila wakati. Mimi niseme shukran.